Salamu za pongezi kutoka kwa vyama washirika kwa wateule Bernard Membe na Maalim Seif Sharif Hamad watakaonadi ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo na kuwashawishi wananchi kuwapa mamlaka ya juu ya Tanzania, lakini msisitizo ukiwa ni uchaguzi huru na wa haki. Kazi na bata ikiwa ni kauli mbiu ya ACT Wazalendo ya kutaka Watanzania kushiriki katika ujenzi wa taifa lao huku wakifurahia mafanikio kwa kupata huduma bora za kijamii. Tundu Lissu ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema amealikwa katika mkutano huu, ujumbe wake ukiwa ni kutaka upinzani kuwa na kauli moja wakati huu.
Nawaombeni waheshimiwa wangu ACT, tuwe na kauli moja kwenye hili. Hakuna kuenguana, hakuna kuenguliwa. CCM isipate ushindi kwenye meza ya tume ya uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi.
Naye msajili wa vyama vya siasa kama mlezi wa vyama hivi anataka vyama kuheshimu taratibu na sheria za uchaguzi.
Na hapa ameongea hapa mheshimiwa mwenyekiti wa chama kwamba mnasema mtalinda ushindi. Sisi tunasema mlinde kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa mwenyekiti, fanyeni mbwembwe zote za kisiasa, lakini kwa mujibu wa sheria.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza kuanza kwa shughuli ya uchukuaji fomu za kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia wiki hii, na tayari baadhi ya vyama vimetoa ratiba zao, ikiwemo Chama cha Mapinduzi ambacho mgombea wake Rais John Magufuli anataraji kuchukua fomu hizo wiki hii huko mjini Dodoma. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.